Shalom shalom watu wa Mungu. Nawasalimia wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nawashukuru sana kwa kufanya maamuzi ya kujiunga na Nabii Eliya. Karibuni katika hili grupu darasa ambapo Nabii Eliya baada ya kumsikia mtandaoni huko, basi kwenye grupu hili unapata nafasi ya kumsikiliza pia kwa namna ya audio, na unaweza pia kuja inbox ili grupu silifungui, liko closed. Kama una jambo, una swali, unakuja inbox unaniuliza. Maswali mengi ambayo yanazungumzwa kwa saizi baada ya watu wengi kuona hizi klipu za kuhusu vita vya Israel na Palestina, mambo ya Urusi na Ukraine ambayo nimeyafundisha, wengi wanauliza Israeli wako wapi? Israeli, lile taifa la makabila 12 liko wapi? Kwa hivyo nimeona nitoe ufafanuzi kidogo. Ukisoma Biblia Injili ile ya Mathayo sura ile ya 21 kama ambavyo nimefundisha, mstari ule wa 43, baada ya makabila 12 ya wana wa Israeli. Lazima uelewe. Unajua kuna watu wengi sana hawaelewi Injili vizuri, na Bwana hawajawapa neema ya kufafanua huduma za Yesu Kristo. Huduma za Yesu Kristo ziko tatu. Kuna huduma ya kwanza ni kabla ya kifo chake, ilikuwa ni special kwa ajili ya makabila 12 ya wana wa Israeli. Kuna message ukizisoma leo hazihusiani na dunia nzima, zilihusiana na makabila 12 ya wana wa Israeli peke yao. Hata wanafunzi wake kabla hajaenda kusulubiwa pale, aliwarestrict wasiende kuhubiri nje ya kondoo waliopotea wa wana wa Israeli. Na yeye mwenyewe alihubiri ndani ya kondoo waliopotea wa wana wa Israeli. Huduma yake ya kwanza ilidili na makabila 12 ya wana wa Israeli. Baada ya Yesu kufa, huduma yake ya pili aliongea na 12 tu. Kuna message alizowapa 12. Hizo message ni tofauti na alizowapa kabla hajasulubiwa. Yaani lazima ujue kutofautisha. Message alizowapa kabla hajafa na kufufuka zilikuwa ni kwa ajili ya makabila 12 ya wana wa Israeli. Alipofufuka akawapa message za kwenda kupeleka ulimwenguni kote. Sasa wa expand, watanue wigo, sio tena kwa makabila 12, sasa hivi ni kwa dunia nzima. Huduma ya tatu tunaanza kujifunza huduma ya wale mitume 12. Wa 13 ni mtume aliyemtokea akiwa anaelekea Damascus ambaye anaitwa Mtakatifu Paul. Kuna mambo aliyozungumza na Paul, kuna mambo ambayo Paul alitumwa kwenda kuzungumza na dunia nzima na Gentiles. Sasa kama huwezi kutofautisha hivi vitu vitatu, hii Biblia, Agano la Jipya lote huwezi kulielewa, utachanganya mambo, na ndicho kinachowafanya watu leo wameshindwa kuelewa taifa la Israeli liko wapi. Kwa mujibu wa Mathayo sura 21 mstari wa 43, baada ya wale makabila 12 kumkataa Yesu 12, Yesu Kristo alisema, kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Ufalme wa Mungu ilikuwa ni wao kurudi kuwa taifa kama lile la Daudi, lile taifa la Daudi, lile taifa ambalo Daudi alimwachia Mfalme Sulemani, ambao waliweza kuishi wakiwa chini ya mtu kutoka katika kabila la Yuda. Walipoweza kudominate kama walivyotoka Misri wakawekwa pale Kanaani, baadaye wakatolewa na Wafilisti, Daudi akaja akawarudisha. Lile taifa lile la makabila 12 la wana wa Israeli Lilivunjwa hapo siku hiyo kabla Yesu hajasulubiwa msalabani. Alilipotezea, alilimaliza. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani lile taifa liliishia pale. Mungu kuzungumza tena duniani na kuleta manabii kuzungumza na makabila 12 ya wana wa Israeli. Hiyo shughuli Yesu aliifunga siku hiyo kwa mujibu wa Injili ya Mathayo sura 21 mstari wa 43. Baada ya Yesu kuondoka duniani, kwa sababu uwepo wa taifa la Israeli alama yake kubwa ni lile hekalu. Haleluya, Temple of Solomon. Ili Mungu kuthibitisha kwamba kweli hili taifa halitokuwepo tena, mwaka wa 70 Mrumi anaitwa Nero akaja pale akalivunja na akapiga wote akawafukuza wote. Biblia inasema Yesu aliwaambia halitobaki jiwe juu ya jiwe. Kwa hivyo toka Nero avunje lile mwaka wa 70 na Waisraeli wale makabila 12 wafukuzwe pale Israel, hatuna haja tena ya kuwatafuta na hawatarudi kuwepo duniani. Makabila 12 ya wana wa Israeli kufanyika kama taifa, kufanyika kama ufalme, haitokuja kutokea tena duniani. Usipoelewa hivi utahangaishwa sana na hiyo Israeli unayoiona hapo, kwamba kwa hiyo ukisoma Agano la Kale unafikiria kwamba ile Israeli itakayorudi ni ile ya makabila 12. Baada ya Yesu kuondoka duniani, Israeli ilitoka kuwa Israeli ya kidamu ikaja kuwa Israeli ya kiimani. Wagalatia 3 mstari wa 7 na 29 kwamba Waisraeli, yani wanaorithi ahadi kutoka kwa Ibrahim, ni wale wanaosema Yesu ni Kristo. Wanafunzi wa Yesu Kristo ndio wakaanza kutambuliwa kama Israeli kibiblia baada ya Yesu kuondoka duniani. Kwa hiyo meseji zote za Agano la Kale, meseji zote za Agano Jipya juu ya nyakati hizi zinazo address, zinazozungumza juu ya Israeli, usiwaze makabila 12 ya wana wa Israeli, utapigwa, utapotezwa na utaangamizwa na mpinga Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yaani Mungu awatetee kanisa. Watu wameenda kwa Israeli, watu wamejaza mabendera makanisani na kufundisha kitu ambacho wachungaji wakubwa wa Kipentekoste Tanzania hapa hawakijui. Unapofikiria kuibariki Israeli, wewe Mkristo, wewe mwana wa Mungu, wewe mpendwa uliyeokoka, unayeamini katika damu ya Israeli, wale Wayahudi kule, Waislamu wasioamini katika damu, mapagani yote yanatakiwa yajue kwamba yakikubariki amebarikiwa, yakikulaani amelaniwa. Wewe ndio Israeli. Yaani msipoelewa hivi, yani chapa ya 66 na utawala wa mpinga Kristo utakuhusu rafiki yangu, utakuhusu. Mungu akutetee, na kama ukuelewa ni bora mtafute Nabii Eliya akufundishe tena, umuulize maswali, toa madukuduku yako yote, muulize Nabii Eliya maswali haya, atakusaidia. Mungu awabariki sana. Amen.